Mambo yanayoendelea hapa wakati mwingine ya rushwa tunayaona. Kasema hapana, hawa ni ndugu zetu, hawa ni wakubwa wetu. Hebu kabla hatujaanza kuingia kwa ndani zaidi, twendeni tukajifunze, tuone wanavyotekeleza majukumu yao, lakini muda ukituruhusu, hebu twende field tukaonane na wazee.
Iliandikwa tarehe 8, ni baada ya ushawishi. Akasema hivi, kuwatambua wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea ambao hawana uwezo kwa ajili ya kuwapatia barua za kutibiwa matibabu bure. Huyo ni mkurugenzi, huyu sio katibu mkuu wa Wizara ya Afya, ni wa hapa hapa, kwa kutambua kwamba wazee wanatakiwa watibiwe, pamoja na kuwa na kitambulisho cha mzee, lakini hii inamuondolea adha kwamba huyu hana kipato. Na ni kweli tuliona mzee utampimaje kwamba hana kipato? Kwa hiyo tukakafanya hivi. Swala lingine, kuwaunganisha hao wazee kila mwezi mahala walipo, wanakutana, wanasaidiana, wanafanya michango.
Mimi ni katibu wa wazee kitongoji Bujumbi. Kama alivyosema mwenyekiti, tulipokuja kwenye kikao mwaka jana kama sikosei, alisema kila kitongoji wazee wafanyeje, wakae vikundi, wajadili mambo ambayo wanaweza kufanya ili waweze kujinufaisha kama kufuga mbuzi, kufuga kuku. Sasa pamoja na michango mbalimbali, kila kitongoji kijadili wachange ngapi za kuweza kuwasaidia, au zikipatikana hela kadhaa muamue zifanyie kitu fulani. Kama mnataka kuanzisha kufuga kuku, hiyo hela yenu, au kusaidiana kama mtu ameumwa, ameenda hospitali amelazwa, hiyo hela mtoepo wasaidie au wagonjwa waliolazwa sehemu mbalimbali.